Kwingineko, baraza la magavana limetishia kusimamisha utoaji huduma katika kaunti zote 47 katika siku 14 zijazo iwapo serikali haitaangazia malalamishi kuhusu kukatwa kwa bajeti ya kaunti kwa takriban shilingi bilioni 38. Kulingana na magavana, sehemu ya fedha hizo ni ruzuku kutoka kwa wafadhili ambayo ilikuwa imetengewa miradi mbalimbali lakini imeelekezwa kwingine wakati wa kupitishwa kwa mswada wa fedha za ziada kwa serikali za kaunti.
Sisi ni watu ambao tunawajibika vizuri sana. Ikifika stage tuseme kwamba sasa tunataka kufunga kaunti kwa siku 14 ambazo zinakuja, ni kwa sababu tumefika mahali ambapo sasa hatuwezi kustahimili tena. Unajua Wakenya wataumia wakati tumefunga counties, but lazima Wakenya wajue kwamba for now tuko kwa life support machine. Tumekuwa tuna pretend kwamba counties zinafanya kazi vizuri, lakini kuna matatizo mengi sana.
From this deduction, county governments will lose a whopping Kenya shillings 38.4 billion of the additional allocations, of which Kenya shillings 24 billion are conditional grants from donors to support critical county projects in healthcare, agriculture, slum upgrading and infrastructure development.
It is possible in the next few years to find Kenya having very few development partners who are interested in implementing projects here.
And we are asking that the national government and the National Treasury, who made the amendments, blatant amendments to the conditional grants from development partners, to immediately reinstate these resources.